Sura ile ya 23 na mstari wa 21 mpaka ule wa 25. Twende mpaka 25. Nitasoma maandiko matakatifu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema, naye mfalme akawaamuru watu wote akasema, mfanyieni Bwana Mungu wenu Pasaka kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano. Hakika yake haikufanyika Pasaka kama hiyo tangu zamani za waamuzi walioamua Israeli, wala katika zamani za wafalme wa Israeli, wala za wafalme wa Yuda, bali katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia ilifanyika Pasaka hii kwa Bwana ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuishie hapa kwanza. Hii ni habari ya Mfalme Yosia ambaye alikuwa akitawala katika Yuda. Ukisoma historia inaonyesha Yuda ilikuwa imemwacha Mungu, wakawa wameingia kwenye ibada ambazo zilikuwa si za kimungu. Ukisoma maandiko yanaonyesha ya kwamba waliingiza hekaluni baadhi ya vitu, miungu ya kigeni, wakawa wakiifanyia sadaka, wakawa wakifukiza uvumba, wakifanya kwa namna ambayo haikuwa katika misingi ya kimungu. Sasa maandiko yanasema huyu Yosia alipoingia katika ufalme akakumbuka kwa habari ya nyumba ya Mungu, na alipokumbuka akawaagiza watu waende wakaikarabati nyumba ya Mungu, waende wakaitengeneze upya nyumba ya Mungu. Na watu walipokuwa wakisafisha nyumba ya Mungu na kuikarabati, maandiko yanasema katokea kuhani mkuu akaenda akakuta kitabu cha Torati. Alipokikuta kitabu cha Torati, maandiko yanasema ya kwamba akakisoma kile kitabu. Alipokisoma kile kitabu akaona jinsi walivyokuwa wamemwacha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kukisoma kile kitabu akakichukua akaenda nacho kwa mfalme Yosia, akaenda akamsomea kile kitabu. Alipomsomea kile kitabu cha Torati, Yosia akaona jinsi gani Yuda ilivyoenda mbali na Mungu, jinsi gani Yuda ilivyoyaacha maagizo ya Mungu, na akaona jinsi gani ambavyo wamepita katika hali ngumu kwa sababu ya kuacha maagizo ya Mungu. Yosia akaamuru ya kwamba watu waandae meza ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko ukisoma hapo nyuma yanaonyesha jinsi gani alivyoanza kuvunja zile madhabahu walizokuwa wamezitengeneza, akaanza kuharibu kila taratibu za ibada mbovu zilizokuwa zikifanyika, na baada ya hapo ndipo akaandaa ile meza ya Bwana. Na walipoandaa meza ya Bwana, maandiko yanasema hapakuwahi kutokea meza ya Bwana kama jinsi ambavyo ilitokea katika ile siku. Na Mungu wa mbinguni akafurahi sana kwa jinsi ambavyo ile meza ya Bwana ilifanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nimeanza na mistari hii? Nimeanza na mistari hii ili tupe kuona kwa nini tunahitaji kuandaa meza ya Bwana. Kwa nini tunahitaji kushiriki meza ya Bwana? Turudi katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari ule wa 26. Kutoka 12 mstari wa 26 na 27, maandiko matakatifu yanasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Mstari wa 28, basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Najaribu kufupisha kidogo kwa sababu ya muda, lakini nenda kasome mwenyewe hii habari. Lakini ukisoma hapa nyuma itakuonyesha Ni jinsi gani ambavyo wana wa Israeli walikuwa wamekaa katika utumwa kwa muda wa miaka 400. Na ilipofika wakati wa kutoka kwao katika utumwa, maandiko yanasema Mungu akaachilia mapigo kwa jeshi la, kwa taifa la Misri, akawapiga kwa mapigo mengi makubwa ambayo hayakuwahi kutokea. Lakini pamoja na mapigo yote ambayo waliyapata wa Misri na Farao, maandiko yanasema Mungu alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na wala Farao hakuruhusu kuachia wana wa Israeli waende kumtumikia Bwana, waende kwenye nchi yao ya ahadi walioandaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu anamwambia hapa mtumishi wake Musa ya kwamba nenda kanitengenezee Pasaka. Pasaka kwa Kiingereza inasema ni Passover. Maana yake ni Mungu kupita juu. Yaani wakati ule mapigo yameachiliwa kwa taifa la Misri, pigo la mwisho lilikuwa ni kwa ajili ya wana wazaliwa wa kwanza wa watoto wote wa Kimisri. Na Mungu akawa ameachilia pigo hili kwa ajili ya watu wote ambao hawatafanya hili agano. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma utaona Mungu anamwambia Musa ya kwamba amebakiza pigo moja kwa Farao ambalo pigo hilo litamfanya Farao aweze kuachilia wana wa Israeli waweze kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini anamwambia Musa juu ya masharti ya kuweza kufanya jinsi ya kuweza kupiga hilo pigo litakapotokea na jinsi ambavyo Musa anaweza akaachilia neema yake na ulinzi kwa wana wa Israeli. Sasa pigo lile lilikuwa linashuka kwenye taifa au ardhi ya Misri. Kwa hiyo lilikuwa lina uhalali wa kumpiga mzaliwa wa kwanza yeyote aliyeko katika taifa lile la Misri. Lakini kitu ambacho pekee kilikuwa kina uwezo wa kuwaokoa watu wasipatwe katika hayo mapigo ilikuwa ni hili agano ambalo Mungu alilifanya na Musa, ya kwamba utamchinja mwana kondoo na utachukua ile damu na kuipaka katika miimo ya milango, alafu mtakula ile nyama usiku huo. Na baada ya kufanya hivyo, malaika wa Bwana atapita usiku nyumba kwa nyumba kuhakikisha anaua mzaliwa wa kwanza wa Misri. Lakini sio tu kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri, kwa yeyote ambaye hatafanya agano lile, kwa yeyote ambaye hatapaka damu katika milango ya nyumba yake, kwa yeyote ambaye hatashiriki ile Pasaka, huyo mtu basi malaika atakuwa na uhalali wa kuweza kumpiga katika mzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanatuonyesha ya kwamba Musa akawaambia wana wa Israeli, tayari wakaanza kuiandaa ile Pasaka, wakachinja wana kondoo, wakajikusanya katika makundi makundi, kila familia, na wakaingia wakajifungia mule ndani, wakaanza kuila ile Pasaka, na wakachukua ile damu wakaipaka katika milango. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maandiko yanasema usiku ule malaika alipokuwa akipita na kuachilia mapigo, alikuwa akiangalia damu katika milango. Alikuwa akikuta damu katika milango, anaruka ile nyumba, anaenda nyumba nyingine. Na ndiyo Pasaka ilipokuja kuonekana hapo, maana ya kupita juu, ya kwamba Mungu alikuwa, malaika alikuwa akiangalia damu, akiona ile damu anaruka katika ile nyumba, anaenda kwenye nyumba nyingine. Asipokuta damu, anaenda anaachilia mapigo mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa basi, kilichofanya wana wa Israeli waweze kupona ni ile damu ambayo iliwekwa kama alama. Na asili ya Pasaka hii ilitoka kwa Ibrahim. Wakati ule Ibrahim, Mungu anamwambia mtoe mwanao Isaka kama sadaka. Akamchukua Isaka akataka kwenda kumchinja amtoe kwa ajili ya sadaka ya kuteketeza. Sasa pale Ibrahim alipotaka kumchinja mwanaye, Mungu akamwambia ya kwamba usimchinje mwanao Isaka. Tazama, yuko kondoo ambaye ameandaliwa badala ya Isaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ikaonyesha picha ya kuwa ulinzi wa mwanadamu asili yake inatoka kwenye ulinzi unaotokana na damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani panapokuwa na damu ya Yesu juu ya mtu huyo, inamaanisha huyo mtu anao ulinzi.
Kama kulikuwa kuna mauti inataka itokee juu yake, ile mauti inakosa uhalali wa kuweza kumpiga mtu yule, kwa sababu yule mtu tayari anayo damu ya Yesu Kristo. Sasa hii damu ya Yesu Kristo ilibeba ile mauti ambayo alitakiwa mtu huyu aweze kupata. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiangalia utaona ya kwamba amechinjwa kondoo, uhai wa kondoo umetolewa, alafu mwanadamu anabaki kuwa salama. Kwa nini anabaki kuwa salama? Kwa sababu kuna kitu kilichomwaga damu kwa niaba yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi Wakristo ambao tunamwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipomwagika ilitupa ulinzi sisi, lakini ikaondoa uhai wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, cha kwanza ambacho ninatamani kiweze kutokea katika maisha yetu ni kwamba anapokuja mharibifu, anapokuja malaika kama ametumwa na Mungu au ametoka kuzimu, anapoachilia mapigo juu ya wanadamu, basi ile damu ya Yesu ambayo tunaenda kuinywa siku ya leo ikatamke ulinzi juu ya maisha yetu, ikatamke ulinzi juu ya watoto wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimesema tunaenda kushiriki meza ya Bwana kama agano. Kwa nini nasema agano? Ile meza ya Bwana ilipofanyika au ile Pasaka ilipofanyika, Mungu alitengeneza agano na wana wa Israeli. Na ukisoma pale utaona Mungu anamwambia Musa ya kwamba hii tarehe ya leo itakuwa ni tarehe ya kwanza kwenu, utakuwa ni mwaka wa kwanza kwenu. Kwa hiyo Mungu akabadilisha majira na nyakati za wana wa Israeli. Kwa hiyo miaka yote waliokuwa wakihesabu huko nyuma ni kama vile Mungu anaifuta na anaanza upya miaka yao kwa ile sadaka ambayo walikuwa wameifanya ya Pasaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake ni nini basi? Tunaposhiriki meza ya Bwana, Mungu anafuta kumbukumbu zote za mabaya ambazo zimetokea maishani mwetu na anatupa kuanza maisha mapya katika maisha yetu. Anatupa kuingia katika agano jipya katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna vifungo ambavyo vilikuwa vimewafunga wana wa Israeli, kwa ile damu ya kondoo walioweza kuichinja, damu ile iliweza kutamka kufunguliwa kwao, ikaenda kuvunja kila vifungo katika maisha yao, ikawapa kutoka katika vifungo walivyokuwa navyo na kuenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaandalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoenda kushiriki hii meza ya Bwana, tunaenda kushiriki kwa imani, tukijua ya kuwa tunaenda kutangaza mwaka mpya, tunaenda kutangaza siku mpya, tunaenda kutangaza safari mpya ya maisha yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna kifungo chochote katika maisha yetu ambacho kimetufunga, ambacho kimefunga labda watoto wetu na uzao wetu, ambacho kimefunga ukoo wetu na familia zetu, kwa ushirika wa meza ya Bwana ambao tunaenda kushiriki siku ya leo, tunaenda kushiriki kiagano ya kwamba tunapokunywa hii damu ya Yesu Kristo, tunaenda kuvunja kila aina ya kifungo katika maisha yetu. Tunaenda kutangaza kufunguliwa kwetu na kuwekwa kwetu huru. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukisoma wana wa Israeli, maandiko yanasema walishiriki familia nzima, wakaingia katika malango ya nyumba zao, wakafunga milango, alafu wakaishiriki ile meza ya Bwana, wakaishiriki ile Pasaka, wakamla yule mwana kondoo, wakashiriki lile agano kama familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana wakati wanatoka, Musa akamwambia Farao, hakuna tutakachokiacha. Tutatoka pamoja na watoto wetu, tutatoka pamoja na wazee wetu, tutatoka na kila tulicho nacho, tuende kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hii damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani ndivyo ilivyofanyika kwetu pia sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Hii damu ya Yesu inatupa uhalali wa kutoka na wazee wetu, wa kutoka na watoto wetu, wa kutoka na kila tulicho nacho, tuende tukamtumikie Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kuishiriki meza ya Bwana, tunaenda kushiriki kiagano ya kwamba Mungu, tunaenda kufanya agano na wewe, ya kwamba sisi na uzao wetu na kila tulicho nacho tunaanza safari mpya na wewe. Kama kulikuwa na kizuizi chochote kile ambacho kilikuwa mbele yetu, basi kiweze Tuachie iko kizuizi ili tuweze kukutumikia Mungu na kila tulicho nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo zile taratibu za kiubatizo kwa siku hii ya leo hatutaweza kuzifuata. Kwamba ni lazima ubatizwe kwa maji mengi, ndiyo taratibu tulizonazo wa Pentekoste. Ni lazima ubatizwe kwa maji mengi ili uweze kupata kibali cha kushiriki meza ya Bwana. Lakini kwa meza hii ambayo tutaenda kushiriki siku ya leo, tunaenda kushiriki kama ni meza ya agano. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda kushiriki kama meza ya agano. Kwa hiyo tunapoishiriki tunakuwa tukimaanisha ya kuwa Mungu akaachilie kila aina ya kifungo kilichofunga maisha yetu kikatuachie, ili tuweze kutoka na kuanza maisha mapya ya kuweza kuona uhuru wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukisoma katika ukirudi katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili kule tulikosoma, utaona ya kuwa baada ya Yosia kuweza kusoma kile kitabu kwa mfalme, na mfalme alipoyaona yale yaliyoandikwa na walipoamua kuweza kufanya ule ushirika, kuna mambo ambayo mfalme aliagiza yafanyike. Bwana Yesu atusaidie sana. Mfalme aliamua kulitengeneza taifa la Yuda kwanza. Akagundua ya kuwa hatuwezi tukashiriki meza ya Bwana pamoja na miungu mingine ambayo tuko nayo. Kwa hiyo akaamuru kila madhabahu ya miungu wabaya iweze kuvunjwa kwanza. Akaamuru kila taratibu za kichawi zilizokuwa zikifanyika ziweze kuondolewa kwanza. Kwa hiyo kila uovu uliokuwa ukifanyika, mtumishi wa Mungu yule Yosia akaamuru ule uovu ukomeshwe kwanza, ili tunapoenda kuishiriki ile meza ya Bwana tusiwe na dosari ya kutuzuia na kumfanya Mungu aweze kuwa kinyume nasi. Bwana Yesu atusaidie. Na ndio maana huwa tunasema unapoenda kushiriki meza ya Bwana unatakiwa kujihoji kwanza, unatakiwa kujitafakari kwanza. Iwapo kuna jambo lolote ambalo unajua lingeweza kuleta hasira ya Mungu juu yako, uweze kujitakasa, uweze kuliachilia hilo jambo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hata siku ya leo tunapoenda kushiriki kama kanisa zima kwa pamoja, tutaenda kufanya sala ya toba. Kwa hiyo kama mtoto hajui kuongea, basi mzazi utaomba toba kwa niaba yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Utasema pastor analeta mafundisho gani? Maandiko yanasema yeyote tutakayemuondolea dhambi ataondolewa dhambi, na tutakayemfungia dhambi atafungiwa hiyo dhambi. Kwa hiyo tunao uwezo wa kuweza kuondolea dhambi watoto wetu kwa njia ya toba, na ndivyo mtumishi wa Mungu ya Ayubu alivyokuwa akifanya. Maandiko yanasema Ayubu alikuwa akienda mbele za Mungu kwa toba, akiomba toba kwa ajili ya watoto wake pia, maana hajui jinsi walivyoenenda mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaenda kuomba toba kwa ajili yetu wenyewe, lakini tutaomba toba kwa ajili ya wazazi wetu, tutaomba toba kwa ajili ya watoto wetu, tutaomba toba kwa ajili ya ndugu zetu, ili tunapoenda kufanya agano hili na Mungu, Mungu akapate uhalali wa kuweza kulitimiza hili agano kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna jambo lolote ndani ya moyo wako ambalo linakunyima uhalali wa kuweza kushiriki meza ya Bwana, basi siku ya leo kwa maombi hayo ya toba tutaenda kumwomba Mungu, na Mungu wa mbinguni atakusamehe na hiyo shida itaondoka na utakuwa na uhalali wa kuweza kushiriki hiyo meza ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukirudi kwenye hii Kutoka sura ya 12, nitasoma mstari ule wa 7 mpaka wa 11 hapo. Kuna vitu vichache tuvione alafu twende kwenye huu shirika. Kutoka sura ya 11, sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hapa, yalikuwa ni maelekezo ni jinsi gani hiyo Pasaka inavyotakiwa kufanyika. Maandiko yanasema, okay, ngoja nisome kwa haraka kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, Basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Sasa kuanzia mstari wa 7 ndipo nilipotaka tupaangalie. Anasema hivi, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Mstari wa 11. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilikuwa navitafuta hivi vitu hapa vya mstari wa 11. Ukisoma kwenye hiyo Waebrania 11 mstari wa 28 inaonyesha ya kuwa watu hawa walishiriki meza ya Bwana kwa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika huu mstari wa 11 unatuonyesha maelekezo ambayo walipewa wakati wanashiriki ile meza ya Bwana. Maandiko matakatifu yanasema hivi kwenye huu mstari wa 11, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo Mungu aliwapa wana wa Israeli kuvifanya.